Kwa hiyo Jumapili ya kwanza wakati niliingia hapa nikashiriki, kufika kwa wakati wa matoleo sikuwa na sacrifice cash, lakini nikaulizia washirika tufanye aje, mimi mwenye niko na sacrifice iko kwa simu, na mtu akaniambia namba ndio hiyo ya pasta. Nikasema kwa hivyo tunaweza kuweka hapa? Akasema yeye weka. Nikaenda nikaulizia pasta mwenyewe akasema yeye namba ndio hiyo. Nikafanya utumishi. Kufika nyumbani nilikuwa na deni ya mtu shilingi 18,000. Nikaenda nikajitoa nikasema wakati nilienda na pasta, wakati nilituma hizo pesa kwa simu na nikasema nataka Mungu aniondolee madeni kwa duka langu. Sasa wakati nilifika nyumbani nikasema wacha niende nilipe madeni zingine sitafanya kunizuilia. Kufika huko naenda kulipa hizo shilingi 18,000, huyo mtu akaniambia hauna deni hapo, rudi na pesa zako nyumbani.
Anakuambia una deni na ulikuwa na deni lake.
Ulikuwa na deni lake. Ushuhuda namba 2. Nilikaa baada ya hiyo Jumapili, nilikaa kufika katikati nikaangalia TV nikaona pastor anasema branch pastors wapite huko. Nikatuma message kwa Pastor Dan. Nikamuuliza pastor, naona wanaitisha huku branch pastors. Kwa hivyo inamaanisha huko kwa kanisani mmeenda kwa baba. Yeye akanijibu akasema, hey, mwanangu sisi tumeitwa kwa baba. Na nilikuwa na mtoto wangu kijana niliyekuja na yeye kushiriki hapa. Akasema pastor ameenda, hey, wacha tutumie pastor transport. Hata sio pesa mingi, ilikuwa tu shilingi 200. Nikasema pastor, nikatuma message nikasema pastor, hiyo ni transport. Kulala siku hiyo kesho yake mtu alinitia mbuzi mbili free. Na mimi sikukuwa na mbuzi.
Sasa yuko nazo.
Sasa hivi niko na mbuzi, hata nashangaa hizi mbuzi ni zangu juu mbuzi nilikuwa nazionea TV na kwa jirani.
Sikia wanangu. Sikia, unaona umejifundisha kitu lakini Nimeenda na akaweka tena mwenyewe ametamuka shilingi ngapi?
ndio basi.
Tumia nini? Transport uongezee. Lakini vile amefanya hivyo amebarikiwa for free. Mbuzi ni pesa ngapi?
Wakati mtu alikuja kuniulizia unauza hii mbuzi, nikasema hapana. Na nikitaka kuuzia utanipa pesa ngapi? Huyo mtu akaniambia nikupe shilingi 6,000 kila mbuzi.
Ni ndogo ama kubwa?
Ni kubwa basi.
Mwanangu, nyota yako ianze kung'aa hivyo hivyo.
Amen. Amen.
Ukitoka hapa leo hautatoka bure. Unatoka hapa na nyota yako kwa jina la Yesu. Mwanangu, vile umekuja hapa utaichunguza polepole, utajua tu madhabahu.